Mtoto wa kike ni nguzo muhimu sana, hivyo ametakiwa ajitambue kwani ni mama mtarajiwa. Maneno haya yamezungumzwa na mke wa mgombea urais Zanzibar kupitia Chama cha Mapinduzi yani CCM, Mariam Mwinyi, wakati akiwa kwenye ziara yake ya kwanza katika shule ya sekondari ya wasichana Benbela iliyopo visiwani huko. Akizungumza na wanafunzi hao, Mama Mwinyi aliwasisitiza wanafunzi hao kuwa wanatakiwa wazingatie sana masomo na kuhakikisha wanatunza thamani zao.
Mjitambue nyinyi ni nani, mfuate mila na desturi zetu, muwe na tabia njema, muwe mna heshima kwa wakubwa zenu, kwa walimu wenu, kwa wazazi wenu, muwe ni watoto wa mfano, mavazi yawe ni ya stara na nadhifu. Vile vile naona mko wasafi kweli kweli, yani you are all white. I like it. Hapa ni waase kidogo, mwache najua wengi mko kwenye mitandao ya kijamii na nini, mko kwenye Instagram, Facebook, mnapita pita huko au hampiti? Watoto wana access information sasa hivi duniani kwa njia moja au nyingine. Mtayaona mengi, lakini tunachowaasa yaishie kutizama kwenye macho, lakini msiige. Msiige kabisa, kwa sababu sio mila yetu na desturi yetu.
Na wanafunzi wa shuleni hapo walipata nafasi ya kuzungumza changamoto zao mbele ya mke wa mgombea pamoja na waziri wa elimu na mafunzo ya amali Zanzibar.
Imetusaidia sana kuleta vitabu katika shule kiujumla, lakini kwa shule ya Bembela tuna upungufu wa vitabu hususan kwa wanafunzi wa biashara. Katika shule ya Bembela wanafunzi wa biashara kidato cha sita, cha tano na cha sita rasmi wameanza kuingia mwaka 2019 na mwaka huu ndo wanaingia form 6, kwa maana wanatarajia mara yao ya mwanzo kuja kufanya mtihani wa kidato cha sita. Lakini tukiangalia kwa upande wa vitabu vya biashara, unakuta kitabu kimoja cha biashara wanatumia wanafunzi watatu mpaka watano. Wakati mwingine mimi nakihitaji kitabu na mwenzangu anahitaji, lakini unakuta kitabu kimoja hakitoshelezi kwa wanafunzi wote. Kwa hiyo japokuwa serikali mjitahidi kutuletea vitabu, lakini bado havitoshelezi. Tunaomba serikali iongeze vitabu kwa upande wa wanafunzi wa biashara katika shule yetu.
Suala la usafiri ni kikwazo kikubwa kwetu. Ukiangalia wanafunzi wengi wanakaa maeneo ya ndani, na suala la udhalilishaji sasa hivi limekuwa kubwa. Kwa hiyo mwanafunzi kutoka mapema sana kwa ajili ya kuja skuli kiukweli ni vigumu, atasubiri mpaka kupambazuke kwa ajili ya kujiandaa na kuja skuli. Lakini sasa katika pale swala la uchelewaji unakuta grupu kubwa la wanafunzi linachelewa, na kipindi cha kwanza wanafunzi wengi wanakosa kusoma. Kwa hiyo suala la usafiri ni kikwazo kikubwa kwetu sisi wanafunzi. Kwa hiyo tunaomba tusaidie katika suala hili la usafiri ili wanafunzi kuweza kushiriki vipindi vyote vya darasani.
Tukiwa katika practical zetu tunakuwa na uhaba wa fedha. Fedha zinakuwa ni kidogo, skuli inakuwa inajitahidi kutoa, lakini pesa ile inakuwa haikizi kiasi ambacho muda mwingine tunakosa kufanya practical za umuhimu zitakazoweza kutuendeleza kielimu zaidi. Ni hivyo.
Mwalimu mkuu wa shuleni hapo naye alipata nafasi ya kuelezea changamoto zinazowakabili walimu kisiwani huko.
Hatuna dahalia, lakini kwa jitihada za walimu kuona kwamba lazima tuwaweke wanafunzi pamoja na hatuna namna, basi huchukua ile miezi mitatu ya mwisho kuwaweka wanafunzi kambi ili at least tuwe nao katika kipindi karibu ya mtihani waweze kujiandaa vizuri wafanye mtihani. Kwa namna moja au nyingine tunaona tunafanikiwa, lakini inakuwa ni kwa kiasi kidogo sana, kwa sababu muda wa kuwaweka unakuwa ni kidogo. Pamoja na hayo, hizi kambi zinatakiwa pia gharama, kwa sababu wanafunzi wanatakiwa wale asubuhi, mchana na jioni, na vile vile walale sehemu ambayo ni salama. Kwa changamoto ambayo tunaipata ni kwamba sehemu ya kulala inabidi walale, kwa sisi Bembela tunalala pale nyuma ya hall kama ambavyo unapaona. Hii ni sehemu ya msikiti, kuna sehemu ya juu na chini, ndio wanafunzi wetu wanalala, na wakati mwingine inabidi tuvuje baadhi ya madarasa kutokana na idadi kubwa ya wanafunzi, tutumie Madarasa.
Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali Riziki Pembe Juma ameelezea kuwa kwa skuli za wanawake kwa Zanzibar zipo mbili na kuwa lengo la serikali la kuanzisha shule hizo za wasichana ni kuwa wanafunzi wa kike ni wengi kuliko wa kiume.
Skuli ya Bembela ni skuli ya wanawake, na kwa skuli za serikali kuna skuli za wanawake mbili, moja ni hii hapa Bembela na moja iko Pemba Utaani. Masomo mengi michipo yao maana yanafanana baina ya Unguja na Pemba. Na lengo la serikali kuamua kuanzisha madarasa haya maalum ya wanawake ni katika kuona kwamba ile ufaulu wa wanawake ama idadi ya wanafunzi wanawake kuwa kubwa zaidi kulinganisha na wanaume. Na katika hili mama yetu tukwambie kwamba tumefanikiwa sana. Kina mama oye! Tumefanikiwa sana. Sasa hivi idadi kubwa ya wanafunzi wanawake ambao wanaendelea mpaka elimu ya juu ni wengi sana, mashallah. Mashallah, mashallah. Lakini hata ushahidi kwa walimu wetu, mama, ukitizama unaona kwamba wanawake tunaongoza kwa pale. Kwa hiyo inadhihirisha ni kwa namna gani kwamba serikali yetu ilijali kuanzisha skuli hizi maalum za wanawake.